Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ebana, Alikiba King wa muziki ambaye ni King Kiba siku ya leo ameongea mambo mengi sana kuhusiana na huu mziki wa Bongo Flava na kudai kuwa kwa sasa hivi hakuna ladha ya mziki wa Bongo Flava kwa sababu vijana wengi ambao wanaingia kwenye mziki na wale ambao wanaendelea kuimba miziki hii ya Bongo Flava basi wamekuwa wakiimba miziki ambayo haina maadili, lakini ni miziki ambayo uandishi wake ni wa kawaida sana. Hata sisi tumeshuhudia swala hilo, na ukiangalia kwa sasa hivi miziki mingi, huu mziki wa amapiano ndio mziki ambao umekuja kabisa kuharibu mziki wa Bongo Flava, na wasanii wengi wanakuambia wanaenda na upepo. Sasa Alikiba siku ya leo ameamua kuchambua namna ambavyo mziki wa Bongo Flava ulitakiwa kuwepo na uendelee kuwepo. Alikiba ameongea na kudai kuwa yeye ni mwanamuziki na wala sio msanii, na akatoa tofauti ya msanii pamoja na mwanamuziki na kusema kuwa msanii ni yule mtu ambaye anaimba kutokana na watu wengine ambavyo wanaimba. Yani ni mtu ambaye akimuona mtu wa Kinigeria, labda msanii wa Nigeria ameimba na akaona kabisa ule wimbo umetoka na umempa faida kwa kiasi kikubwa, basi huyo msanii ni lazima ataangalia na yeye namna gani abadilishe ile voko iwe ya kwake. Sasa huyo ni msanii, lakini amedai kuwa mwanamuziki ni yule mtu ambaye anaandika mwenyewe, anaingia studio, anaingiza sauti yake peke yake, lakini pia namna ambavyo au maneno na uandishi ambao atauandika basi utaendana na kile kitu ambacho anakiimba, kwa sababu amedai vijana wengi ambao wanaingia katika mziki wa Bongo Flava hawajui namna ambavyo ya uandishi, lakini pia hawajui namna gani ambavyo mziki wa Bongo Flava unatakiwa uende. Na kitu kikubwa ambacho Alikiba alikiongea siku ya leo, amedai kuwa msanii Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao ni wanamuziki na wala sio wasanii, kwa sababu amedai Harmonize ni mwanamuziki ambaye anaandika mistari yake vizuri, lakini namna ambavyo anaiimba basi anaiimba kwa hisia kali sana. Na hivyo basi msanii Alikiba amempongeza kwa kiasi kikubwa kuwa msanii Harmonize ni moja kati ya waandishi wazuri sana, lakini pia ndiye msanii wa pekee ambaye anaendelea kudumisha ile mila ya Kibongo Flava ambayo wasanii wengi kwa sasa hivi wameipoteza kwa asilimia kubwa sana. Mziki wa amapiano amedai kuwa umekuja kuharibu ule ladha ya mziki wa Bongo Flava. Amemsifia sana msanii Harmonize na kudai kuwa namna ambavyo anaiandika, lakini namna ambavyo anafanya nyimbo zake basi ni mmoja kati ya wanamziki ambao wanatakiwa kupongezwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia ameongea na kwa upande wa pili na kudai kuwa hawa wasanii ambao wanachipukia na wasanii ambao wapo wakubwa, basi ukiangalia miziki yao unaweza kusema kabisa huyu msanii wa chini anafanya vizuri sana kuliko huyu msanii mkubwa. Sasa kitu ambacho kinamsababisha huyu wa chini ya kui ni namna ambavyo yule msanii wa juu anawakilisha ile kazi na kusababisha mziki wa Bongo Flava ufe kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo msanii Alikiba amempongeza sana msanii Harmonize na kudai kuwa ndiye mtu ambaye atakuja kuirudisha Bongo Flava kwenye ladha yake kamili, kwa sababu wasanii wengi tayari wamekwisha iharibu ile ladha ya mziki wa Bongo Flava ambao watu wengi walikuwa wakitamani kusikia huo mziki ambao kwa sasa hivi haupo kabisa, na wasanii wengi wanaimba mziki wa kitofauti kabisa. Amapiano umekuja kuharibu ladha ya mziki wa Bongo Flava. Lakini Tukiangalia sisi kwa upande wetu tunaweza kusema kuwa kweli msanii Harmonize namna ambavyo anaandika mistari yake basi ni moja kati ya wasanii bora sana hapa nchini Tanzania, lakini pia miziki yake inapokuwa hit basi ni ngoma ambazo zinapigwa sana kitaani, lakini pia zinakubalika kwa kiasi kikubwa sana. Tulishuhudia katika tuzo za TMA msanii Harmonize aliweza kufanikiwa kupata tuzo mbili, ambapo aliwasilisha ngoma yake ya Single Again, ambapo ukiangalia kwa makini ile ni ngoma ambayo imeimbwa kwa lugha ya Kiingereza mwanzo mwisho, lakini ukiangalia ile ngoma imeweza kuhiti kwa kiasi kikubwa na nje ya nchi ya Tanzania imefanya vizuri sana, na msanii Harmonize anajivunia sana hiyo ngoma yake ya Single Again na kudai kuwa yeye ndio msanii pekee wa kiume Tanzania aliyewahi kuandika ngoma ya Kiingereza mwanzo mwisho na ikafanya vizuri ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ngoma ya Single Again imemtambulisha msanii Harmonize kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia imemsababisha akapata tuzo nyingi sana ikiwemo hizo tuzo za TMA ambazo alifanikiwa kuzipata mwaka huu 2024. Msanii Alikiba hajawahi kumsifia msanii wa aina yeyote hapa nchini Tanzania, lakini siku ya leo ameamua kumsifia msanii Harmonize na kudai kuwa msanii Harmonize ana play pati zote mbili, ni msanii lakini pia ni mwanamuziki, yani uandishi wake na namna ambavyo anaimba, basi ni msanii mkubwa sana ambaye atakuja kuirudisha ile ladha ya mziki wa Bongo Flava ambao vijana wengi au wasanii wengi wameipoteza ile ladha ya mziki wa Bongo Flava. Tumeshuhudia mziki wa Bongo Flava hapo nyuma ulikuwa ni mziki ambao ukiimbwa vizuri sana, lakini pia ukiwa umejaa maadili mazuri, tofauti na mziki wa sasa hivi ambao unaimbwa ni mziki wa tofauti sana, yani umejaa matusi ambayo yanaendelea kuharibu na kuporomosha maadili ya Kitanzania. Sasa Alikiba ameamua kuliongelea hilo swala na kuwajuza wasanii wengine ambao wanajihusisha na kimziki basi waweze kutoa ngoma ambazo ngoma hizo zitaweza kuleta maadili kwa jamii, lakini pia kila mtu ambaye atausikiliza ule mziki basi ataijua hii ni ladha ya mziki wa Bongo Flava, kwa sababu ameendelea kudai kuwa ladha ya mziki wa Bongo Flava ulikuwepo hapo zamani na kwa sasa hivi wasanii wanaimba mziki ambao hauna ladha kabisa ya Bongo Flava, tofauti ambayo ilikuwa ukiimbwa hapo nyuma na wasanii wakongwe ambao walikuwa wakiufanya huo mziki. Lakini pia ukiangalia hata wale wasanii wakongwe ambao walikuwa wakiimba hiyo ladha ya Bongo Flava ambayo Alikiba anaisemea, basi kwa sasa hivi na wao wameamua kuendelea. Wanasema utandawazi umezidi kwa kiasi kikubwa sana, na ndiyo maana hata wale wasanii ambao walikuwa wakiimba hiyo ladha ya Bongo Flava basi wamebadilika na kuamua kuingia kwenye huu mziki ambao wanasema wao ni wa kisasa, japokuwa Alikiba hakubaliani kabisa na huo mziki wa kisasa ambao vijana wengi wanaupenda. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Alikiba ameongea sahihi na kudai kuwa Harmonize ndiyo atairudisha ladha ya Bongo Flava? Wewe kama shabiki unafikiri Harmonize ndiye mtu ambaye atairudisha ladha ya Bongo Flava au Alikiba ameongea tu kama kuongea? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.